Toka gena o era jamomo wana maji le wana ma o le wana wana maji toka gena o era jamomo wana majito oya oya janga marino wana majito oya oya janga marino wana maji.
Mtindo wake wa elimu ndiyo umesalia suluhu ya kuhifadhi taswira ya matokeo ya shule muda wote wanapokalia mtihani wa kitaifa. Imekuwa ikisalia shule yenye historia yake wakati wa matokeo na kupeleka idadi kubwa ya wanafunzi katika shule za kitaifa. Isanjiro, hili ndilo jina lake. Inajulikana kwa jina la kanisa la St. Theresa Isanjiro kutokana na ufadhili wa kidini na ushirikiano mkubwa wanaopokea kutoka kwa kanisa la Katoliki la parokia la Malava. Hii ndiyo shule ya msingi inayopatikana katika mjini Malava, huku idadi kubwa ya wanafunzi wakiwa watoto wa maafisa wa serikali, wafanyabiashara na wazazi wa mji wa Malava. Pia idadi kubwa ya wanafunzi wanaosoma katika shule hii wana kabila tofauti, hii ikidhihirisha mchanganyiko wa mila na desturi za wanafunzi, swala ambalo walimu wa shule hii wanafurahia, kwani kila mwanafunzi anafunzwa jinsi ya kutangamana na wenzake kwa amani.
This school enjoys a diversity of all the tribes in this republic and even abroad. We have children from across all regions in this country and even from countries like Tanzania, Uganda, and so on and so forth. Why are they coming here? It is because of the way the children, the way the education system in this school is very friendly.
Kabla ya ujio wa mfumo mpya wa elimu wa CBC, shule hii imekuwa ikihakikisha kila mwanafunzi anayekalia mtihani anapata alama zitakazomwezesha kuingia kwa shule ya upili baadaye kufanikiwa maishani. Mabadiliko ya elimu kutoka 844 hadi CBC yalionekana yenye changamoto kutokana na mahitaji yake, ila shule hii imebuni mbinu mahususi kuhakikisha watoto wanapata elimu yao bila matatizo yoyote.
O era jamomo wana maji le wana ma o le wana wana maji toka gena o era jamomo wana maji.
Asubuhi na mapema, walimu husika huamka mapema na kuanza maarifa ya vitendo almaarufu practicals ili kuhakikisha kuwa wanafunzi wameleta mawazo yao shuleni tayari kwa masomo ya siku yanayoambatana na mwongozo wa Wizara ya Elimu.
The old box and cut it two sides, and then you cover it with an aluminium foil paper. And then when you finish that, you take a bottle and cut it into two pieces. When you are finished cut, you take the can and color it black, because black color absorb heat very fast.
4. Then number in cell 1A, A1, you take number 4. Then in cell B1.
Kando na masomo ya darasani, shule hii pia imetenga siku ya michezo ili kutafuta talanta za watoto, shughuli inayofanyika jioni baada ya masomo ya darasani, huku walio na vipaji vya kandanda, waimbaji, sarakasi, ubunifu, sanaa ya uchekeshaji na kadhalika wakiwekwa katika vitengo vyao.
Wanama ole wana wana maji toka gena o era jamomo wana maji.
Siku ya Jumamosi huwa siku ya burudani, wanafunzi wakipata fursa ya kutangamana na walimu katika matumbuizo tofauti tofauti ikiwemo kuogelea na michezo ambayo huandaliwa wakati kumeandaliwa sherehe spesheli.
Celebrations were everywhere because the national exam results had just been announced. But our school, Bahati, haikuwa na bahati. It was among the schools that were leading, but from behind. In fact, we
Participate fully in the co-curriculum activities. We have our children participating in music festivals, they participate in drama, they participate in athletics. They are very smart. You cannot ambush them anytime, and they are ready when it comes to athletics. We have the art and craft drawing sessions. We have the school music room, and we do so many things practically. Our lessons are practical. The school also offers swimming is in part of our future plans, but we also make sure that we hire and bring in the swimming items. And we've had our children having the swimming lessons. They do it during special occasions. When we have a special occasion in school, our children swim. So we make sure that we do almost every activity. Our children do practicals. There's no subject which pass without the practicals, the agriculture, home science. By the end of this year, we've done almost all the practicals.
Je, tabia inakuzwaje katika shule hii? Sababu kuu ya shule hii ya Isanjiro kunawiri ni kutokana na hali ya juu ya kiwango cha nidhamu wanachodhihirisha wanafunzi wa shule hiyo kutokana na mafunzo wanayopokezwa na walimu pamoja na padri wa kanisa Katoliki kila siku ya Jumatano. Wanafunzi hawa wakifunzwa kushiriki maombi zaidi ya mara 3 kwa siku. Walimu pia wanapeana mwongozo unaofaa huku kila mwanafunzi shuleni humo akipata nasaha wakati wote panapohitajika.
Spiritually, we normally start lessons. We cannot start our lessons without prayer. That is our motto. The first lesson in the morning starts with prayers, and children know that. And also they end with lessons, and before they go for lunch, the last teacher with the children will have to pray for the children to go for lunch. That is, we are trying to mend them spiritually. We also have the guidance and counseling session. Many times we try so much not to use the cane. We talk to children, we talk to them about God, and we also accompany them to church every Wednesday. And the Wednesday, our church starts from 7 to 8:15. They have father there, sisters are also there, and they are taught even about the self-esteem, how to take care of themselves spiritually, the effects of harmful drugs. They are reminded every day. Our school, we don't have much indiscipline issues, very rare. In fact, this is the almost end of the year. We've not had any discipline issues among the teachers, among the children, because of the spiritual growth, which is done daily. When children, teachers are in school, They teach, and there's a guidance and counsel every day for the class teacher and the children. That is Wednesday, they have 1 hour to speak with their teachers, to tell them if there's any issue, if there's a problem in class.
Kuhusu malipo, shule hiyo imeweka karo ya wastani huku wazazi wakipewa fursa ya kulipa katika awamu iwapo wamekwama.
I will also say Isanjiro is not an expensive school, being a public school, compared to private schools around. The school offers more than what the parent pays to the school, provided you manage to meet the first needs of the child when the child is entering the school. In the primary section, that is grade 1 to 6, the parent only pays 2,150 a term, and that is all. You will not be asked for any other extra money. And then for JSS, they pay 2,500. There is no a term. There is no money asked in between. We also have the boarding sessions. The boarding session have different needs, and so with that, when you come to school, you'll be explained to as a parent.
Kutoka mwaka 2002 wakati wanafunzi waliukalia mtihani wa kitaifa shuleni humo hadi mwaka jana 2023, shule hii imeendelea kurekodi matokeo mema huku wazazi na walimu wakijumuika kusherehekea.
In terms of performance, the school has been doing quite well in this region. It has always been the best. Since the year 2002, performance has always been showing an upward trend. KCPE in the regime of 844, this school has really produced a lot of children, a lot of pupils who are very important people out there, because all of them have been excelling.
Soko la Malava linapopandishwa hadhi kuwa manispaa, ni matumaini yetu kuwa shule hii ya Isanjiro itaendelea kunawiri kimaendeleo. Sami Shiyonga, Kaunti ya Kakamega.